Mambo vipi?
Fresh.
Bwana, uko poa?
Niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Niko wa afya.
Mbili.
Nimeondoka na pointi 3 za kibabe, pointi 3 za kibingwa. Goli mbili. Goli mbili sasa hivi sina magoli sijui 70, sijui 80, hata kuhesabu wenyewe nasahau. Magoli mengi. Tuna magoli mengi. Yaani tukianza kugawa magoli tuna kila mchezaji wa ligi kuu tunampatia magoli 5-5. Kila mchezaji wa ligi kuu tunampa magoli 5-5. Tuna magoli mengi. Na magoli yanafika mioja 10 na ngapi huko famasiala ni.
Mechi unaionaje lakini pia mmeshindwa kuondoka na clean sheet siku.
Pointi 3 jambo jingine, clean sheet nalo jambo jingine. Cha kushukuru kwamba tumepata pointi 3 muhimu, pointi 3 ambazo kila timu zinaipambania zipate pointi 3 kujihakikishia msimamo, anakaa kwenye msimamo mzuri. Kwa hiyo sisi tumepata pointi 3, tunashukuru, tumeendelea kubaki nafasi ile ile ya juu. Tunamsubiria mtu kama atafurukuta furukuta kula lakini pushi pushi mara hivi, namwambia ushanipushi ushafika kwa tukutane.
Sasa hivi hakuna mtu mwenye ambaye anamiliki nafasi ya kwanza kwa sababu Simba na wenyewe hawajacheza.
Sasa Simba sasa hivi tunamiliki nafasi ya kwanza, tunamiliki sisi. Kwani sasa hivi kileleni niko nani? Si niko mimi? Mimi sasa hivi ndo niko kileleni, ndo namiliki mimi. Huwezi kuongelea watu ambao hawajacheza bado. Unaelewa? Yaani hapa sasa hivi tunaongelea mtu ambaye tayari ameshazaliwa, anajitegemea. Huwezi kumuongelea mtu ambaye hajazaliwa. Inaweza hata kwa mwanamke hata kwa mwanaume, hujui. Unaelewa? Kwa hapa tunaongelea kitu ambacho kipo. Yaani tayari Yanga anaongoza ligi. Unaelewa? Tunaongoza ligi. Kwa hiyo inaweza katokea kwenye hawa wanagombania nafasi ya tatu ya nne hawa chini chini hawa. Maana kuna watu ambao wanagombania nafasi ya tatu, kuna watu ambao wanagombania nafasi ya pili, na kuna watu ambao wanagombania wasishuke ligi. Kwa hiyo na wale wote wakishinda, si wanaweza kuja kukaa nafasi ya pili. Kwa hiyo nafasi ya pili ndio haina mwenyewe, nafasi ya kwanza ni ya Yanga. Hao wengine wanagombania nafasi ya pili, ya tatu, ili mradi na wao wakashiriki michezo ya kimataifa.
Mpaka sasa hivi Clement Mzize siku hii ya leo amefikisha goli la 10, lakini pia Dube amefikisha goli lake la 9. Mbio za ufungaji bora ni kama zinazidi kupamba moto.
Niko poa. Mi kwanza nilichoshukuru kwanza, ukimzungumzia Prince Mpumelelo Dube, unamzungumzia mtoto wa mfalme, alafu unamzungumzia mchezaji ambaye ana hat-trick ligi kuu. Yaani ligi kuu mtu wa kwanza kupiga hat-trick ni Prince Dube. Na hat-trick zipo Yanga peke yake, ziko hat-trick mbili. Kwa hiyo ligi mzima hat-trick ziko hizo mbili na ziko wapi? Yanga. Ndio kitu ambacho nashukuru mimi. Naona kabisa namna ambavyo watu na wachezaji wangu wanapigana kutaka kuchukua kile kiatu cha dhahabu. Kwa sababu mwenye magoli 10 yuko Yanga, mwenye magoli 9 yupo Yanga, mwenye magoli 7 sijui 8 yupo Yanga. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu kwamba naona wachezaji ambao wanatamani kufunga kila mechi. Yaani wanaweza wakafunga hata Ramadhani kabla bado wakafunga. Si muona wanafunga kila siku? Kila siku wao wanataka kufunga kila siku. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona wachezaji ambao wana magoli mengi wote wapo kwenye timu yangu.
Aziz Ki jana ametoka kuoa, leo yuko uwanjani bwana.
Hiyo ndio football. Na mimi natamani aoe mke wa pili kwa sababu huu moto aliowasha. Toka tangaze swala la kuoa, moto anawasha kila siku. Kila siku.
Kaja na baraka.
Mobeto ana baraka mama. Mobeto nani?
Mwenyewe mlikuwa mnasema jamani Mobeto anaua kiwango cha Aziz Ki.
Wao ndo walikuwa wanasema, unajua kuna watu ambao wameingilia mpaka maisha public, maisha yale ya paso, yani maisha binafsi. Watu wanataka kuingilia maisha binafsi. Unaona ni kitu ambacho sicho. Azizi ameoa ni maisha yake binafsi. Tunapokuja kwenye swala la mpira tuongelee mpira, tuongelee vitu anavyovifanya dakika 90. Maisha mengine ni binafsi, tumwache afanye maisha yake anayotaka yeye. Kuoa ni maisha binafsi. Kwa unakuja tena mtu unaanza kumuongelea, oh sijui ameoa, sijui kiwango. Sasa mtu ameoa ndo kwanza kiwango kimekuwa kama vile kama cha Ronaldo. Kwa nini asioe mke wa pili? Yaani kiwango kimekuwa mara mbili ya pale, sijui mara tatu. Kwa nini asioe tena mke mwingine? Inatakiwa tumtafutie mwingine tumpe awe wawili. Kwa hiyo tunaomba shemeji yetu Mobeto, kipenzi chetu, mama la mama, tunaomba mruhusu baba la baba aongeze hata wa pili, ili mradi kile kiwango cha Azizi kiendelee kupanda juu. Yaani toka awe na Mobeto kiwango kinapanda kila siku, kila siku. Mimi natamani aoe hata wanawake watatu.